Na kuna kitu umekizungumza hapo wakili kwamba huyu msimamizi ikitokea sasa huyu msimamizi naye anatakiwa awe ni miongoni mwa wale ambao wanatakiwa warithi, inakuwaje? Hawezi akajipendelea? Au hiyo sheria inasemaje hapo?
Kama nilivyozungumza, inawezekana kabla ya kufariki mtu aliacha wosia na akaeleza ni nani atachukua nini.
Mm.
Kama alifariki katika hiyo hali, hata huyo atakayekuwa ni msimamizi wa mirathi ambaye ni kati ya warithi atatakiwa apate hicho ambacho kimeelekezwa kwenye wosia.
Mm. Ndio.
Lakini kama haukuachwa wosia, tunaangalia sasa tunaisimamia hii mali ya marehemu kwa kufuata utaratibu gani? Sasa tutaangalia alikuwa anaishi maisha gani. Kama alikuwa anaishi maisha ya Kikristo, tutafuata sheria za nchi pamoja na sheria zinazoelekeza namna ya kugawanya mali za Kikristo ambazo huko zimesema nani atapata nini.
Mm. Mm.
Kama alikuwa ni anaishi kimila, tutakwenda kwenye sheria za kimila zinasemaje na zimeelekeza nani atapata nini. Kama alikuwa anaishi maisha ya Kiislamu marehemu, kwenye Uislamu imeelekeza kwenye Qur'an takatifu watoto watapata kiasi gani, nani atapata nini.
Okay.
Kwa hiyo tutafata ule ule utaratibu. Na kama ukihisi mgawanyo sasa uliofanyika labda mtu kajipendelea, unaweza kaenda mahakamani ukasema sisi tumepunjwa, yeye amejipendelea zaidi, na mahakama itaangalia kama ni kweli hicho na itatolea uamuzi.
Mm. Okay. Sijui lakini kama inaweza kuwa ni au ngoja niliache kwanza, nitakuuliza baadaye.
Sawa.
Katika maelezo yako sasa hivi umetaja kitu usia, neno usia.
Yeah, nilizungumza.
Kuna uhusiano gani kati ya mirathi na usia? Kuna uhusiano wote?
Kuna uhusiano na uhusiano unakuja pale ambapo mtu anatamani atakapoondoka mali zake zisimamiwe kwa namna gani, kwa sababu wosia ni lile tamko la mtu analolifanya akiwa hai kuelezea namna ambayo yeye anatamani mali zake zisimamiwe, utaratibu wa kusimamia hizo mali.
Mm-hmm. Hili jambo ni kweli kwa utangulizi wangu ambao nimeanza nao, mambo haya au jambo hili limekuwa na ni moja ya mashauri mengi sana kwenye mahakama zetu hapa Tanzania, ukiacha migogoro ya ndoa na ardhi, na hili lenyewe limekuwa ni jambo ambalo na mashauri yake yamekuwa ni mengi sana katika mahakama zetu.
Yani kweli kati ya mashauri mengi ambayo sasa yako mahakamani, ukiachilia hayo mengine ambayo umeyasema, hata mashauri ya mirathi pia yako mengi, kwa sababu watu wengi sasa wamepata ule uelewa wa kwamba mtu anapofariki ni nini kinafanyika, na ndio maana unaona kuna mashauri mengi sana yanafunguliwa ya mirathi ili watu waweze kupata kuthibitishwa na kusimamia mali za watu mbalimbali, ndugu zao ambao wamefariki.
Mm. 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 Mm-hmm. Sawa sawa. Ni kwa nini kuna kuwepo na huo ulazima wa kuwepo na msimamizi wa hii mirathi?
Kama nilivyokwisha kuzungumza awali, ndugu mtangazaji, kunakuwa na ulazima wa kuwepo msimamizi wa mirathi kwa sababu kisheria huyo ndio anaingia kwenye viatu vya marehemu ambaye anakuwa hayupo tena duniani. Na kwa nini sasa kunakuwa na ulazima? Tunapozungumzia mali, ili mali iweze kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine, au ili mali iweze kuishughulikia kwa namna yoyote, kuuza, kumgawia mtu mwingine, kunufaika nayo, ni lazima awepo mmiliki.
Mm.
Sasa mmiliki anapokuwa ameondoka, kisheria lazima atafutwe sasa mtu mwingine ambaye atakuja kuvaa hivyo viatu kwa muda, ili sasa kuwanufaisha watu ambao wanahusika, ambao tunasema sasa kwa utaratibu wa mirathi ni warithi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima awepo huyu msimamizi wa mirathi, kwa sababu yeye kisheria anatambulika ndiyo mwakilishi, anasimama pale kwa niaba ya marehemu. Kwa hiyo ni kama marehemu yupo.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna swala la mtu amefuja mali, yeye anaweza akaenda mahakamani akafungua shauri, kwa sababu yeye ana mamlaka kisheria ya kufanya hivyo, kwa sababu anavaa vile viatu vya marehemu.
Mm.
Kama kuna mtu anamdai marehemu, yeye anaweza akashtakiwa kwa sababu amesimama pale kwa niaba ya marehemu.
Sawa sawa.
Na kama sasa hizo mali kama nilivyozungumza zitatakiwa ziende kwa warithi, wanufaike nazo, kwa sababu tunategemea awepo mtu ili akupe hiyo mali, lakini kwa sababu hayupo, anateuliwa msimamizi wa mirathi na anathibitishwa ili yeye aweze kufanya sasa hilo zoezi la kuzitoa kwake yeye kama atakuwa sio sehemu ya warithi, na kuwapatia warithi kisheria.